Ni nani?
Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 ulifanya nini?
Unaniuliza hivyo we kama nani?
Usiniulize maswali, jibu swali.
Mbona una wasiwasi sana? Ina maana hujiamini na nguvu zako? Na kama hujiamini na nguvu zako, kwa nini unakuwa msaliti kwa wenzako?
Nimeshakwambia awali, mimi ni msaliti kwa mtu ambaye amenisaliti.
Asiyenisaliti siwezi kumsaliti.
Mama wa kizazi chako amekusaliti nini mpaka wewe umsaliti?
Mama wasaliti lazima hasalitiwe, na ndio maana mimi nimeamua kumsaliti.
Sasa leo usaliti wako umekwisha, kifo chako kiko mikononi mwangu.
Wewe nyumbani, kwa nini unaanza kuadhibu watu wasiokuwa na hatia? Huyu kakukosea nini?
Huyo mimi sijamwadhibu, bali nimemfanya kitendaji kazi.
Nilikuwa nikikuonya siku nyingi usiingie katika miili ya wana wa Adamu.
Mimi sionywi na mtu kama wewe, na hakuna kunyonya katika hii dunia. Mimi ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo.
Kama hakuna wa kukuonya, una siku 22 utarudi ulikotoka na utakufa.
Sasa siku nayokufa mimi ni siku anayokufa Satai.
Tayari kwembe ipo mikononi mwetu, hivyo basi hatutakiwi kuwa na wasiwasi na Sayuni.
Sawa, lakini maoni yangu yanaonyesha kuna adui mpya yupo.
Adui? Adui gani tena huyo? Mbona anaanza kunipa wasiwasi?
Adui yetu ndiye huyo alokuletea kwembe.
Hawezi akawa adui yetu, sababu kwembe ipo mikononi mwetu. Akileta ujanja atakufa.
Leo hauwezi ukaniamini, ila ikitokea utaniamini.
Aliwasaliti au wapumbavu, lakini sio mimi, kwa kuwa umeniambia haraka sana tumuue.
Mtu akumuua, lakini sio sisi. Tuendelee kusubiri.
Una taarifa mchawi mwenzio amenyang'anya utawala?
Sina taarifa hiyo. Nani amemnyang'anya utawala?
Mtoto aliyezaliwa kipofu akaponyeshwa ukubwani ndiye aliyonyang'anya utawala kwa mchawi mwenzio.
Nyinyi mlimficha mchawi mwenzangu mambo ya yule binti, na ndiyo maana amechukua uchawi.
Sisi hatukumpa nguvu za kunyang'anya uchawi, tulimpa nguvu za ulinzi, za kumtoa kwenye ubaya kumleta kwenye uzuri.
Lakini nguvu za kunyang'anya uchawi si mlimpa nyinyi? Bila kumpa nyinyi angewezaje kunyang'anya uchawi?
Najua utanilaumu mimi, lakini naomba kainyang'anye ile fimbo kabla haijaanza kuleta madhara kwa watu.
Kila mtu alipewa fimbo na miko yake, kwa hiyo siwezi kushika fimbo ya mtu mwingine.
Mimi nilikuletea taarifa tu, msipoangalia mtakufa.
Watakufa kwenye ukoo wao, lakini sio kwenye ukoo wetu.
Kama tulivyojaribu zaidi ya mara 5 hapa. Ndio mchezo ambao unakuwa unatokea kila wakati katika nyumba yako. Mpaka saizi kichwa changu kinaumia, naona kabisa kwamba nitazekea humu na nitafikia humu.
Unajua nini, ngoja nikwambie kitu. Mimi mwenyewe sikuwa naamini. Yaani sikuwa naamini kabisa haya mazingira yanayotokea. Lakini kuna haja, kuna kitu inabidi tukifanye. Sijajua kuna mchezo gani ambao unaendelea. Unajua mara ya kwanza kama hujui. Mimi mara ya kwanza nilikuja. Sio, umenielewa? Nilikuwa nimetoka zangu ofisini. Kionga nipigie simu nije nyumbani. Nimetoka zangu ofisini nimekuja nimeshuka na boda boda. Yaani kile kitendo cha kushuka na boda boda. Naangalia mazingira ya nyumba hakuna.
Sio wewe tu. Mimi nimemuita mwanangu 26 number. Naongea naye hapa kwenye simu, mimi namuona yeye anioni. Anasema yeye anaona tu eneo liko flat.
Ndio kama mke wangu alivyokuwa ananipigia simu. Yaani mazingira hayo hayo.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu mwanangu. Kwa kuwa umesema una bibi yule ambaye sijui bibi gani, kama ana uwezo kumchomoa mmoja mmoja humu ndani hawezi kutuchomoa. Lakini kwa mtindo huu unafikiri mwisho wetu ni nini? Ina maana kweli si wanaume tufie humu mwanangu?
Mimi mwanangu nina mke na mtoto ujue.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi mwenyewe nina mke na unaniona familia yangu ndo kama hii. Unafikiri mimi sisikii uchungu kutoka nje huko?
Lakini mwanangu, mimi nahisi wewe labda hata mchezo utakuwa unaujua. Kwa sababu haiwezekani nyumba iwe ya kwako uliopanga wewe, afu mchezo hii itokee usijue.
Oya mwanangu nisikilize. Mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa. Hakuna chochote kinachoendelea hapa ambacho mimi nakifahamu. Sio kama umenielewa. Mimi mwenyewe mazingira ni mageni. Yaani kuja hapa, yani kile kitendo cha kuja hapa tu nimehangaika vya kutosha mpaka nimemfuata bibi ndo kanisaidia kuingia huko ndani. Na kuingia ndani kwenye huku nimeingia kimazabe mazabe.
Sasa kama bibi ameweza kukuingiza mshua wangu, bibi pia anaweza akatutoa.
Sasa wewe tulia, wewe shida yako nini? Tulia.
Shida yangu mimi kutoka, usiniambie shida yangu ni mimi kutoka mwanangu. Kwani tuanze kushikana uchawi si wenyewe? Sikiliza mshua, umesikia? Mimi nakuheshimu. Alafu huwezi amini. Kabla hujafika humu ndani mimi nimeilinda familia yako kwa kiasi kikubwa sana. Umeelewa? Sasa katika kuilinda familia yako kwa kiasi kikubwa, namaanisha kwamba imefika kipindi hata mimi nimechoka mshua wangu. Mimi nataka kutoka nikaone familia yangu jue.
Oya sikiliza. Kila mmoja anataka kutoka humu ndani. Sio umenielewa? Hakuna asiyetaka kutoka humu ndani. Kwa hiyo tulia. Kama mimi nimesaidiwa tulia tu. Yaani ukianza kuongea mambo mengi, ukianza kuchanganya vitu hapa tutachanganyikana ubongo hapa, tutashindwa kufanya kinachotakiwa. Kwa cha msingi hapa wewe tulia. Kama tumejaribu mara tano hapa tumeshindwa kutoka, tulia. Tuangalie mazingira, tuangalie ni namna gani. Mimi bibi kuna namna fulani amenitengeneza, sio umenielewa? Yaani nijaribu kuweka mawasiliano naye. Nione namna gani ananisaidia ile jambo tulikamilishe.
Yaani hapo ndio umeongea katika swaga. Yaani kama namba hiyo umechora namba. Hakikisha mwanangu mchezo unakwenda sawa huo. Umeelewa?
Leo dogo.
Hivyo fresh mwanangu, hapo umetisha.
Dogo sana.
Wewe ni nani na unafuata nini kwenye himaya yangu, alafu umekuja bila taarifa?
Mimi naitwa Sayuni. Natoka kwenye mji uitwao Kanyambala. Kwa baba yangu Kakula Nsenjele.
Sayuni, wewe ndiye uliyetabiriwa na watabiri kwamba utakuja duniani.
Ndio mimi.
Mbona umechelewa sana? Waganga wengi wamekufa huku wakitegemea msaada wako.
Mito 10 ya utabiri iliweza kuanguka. Ndipo utabiri ukashindwa kuweza kutimia. Lakini mimi nilivyoweza kuunganisha ile mito, na ndio maana nimeweza kuja kwa ajili ya kuokoa ile nyumba ya nafsi nne ili zirudi kwa Kakula Nsenjele.
Waganga tuliobaki tulishakata tamaa. Kwa kuwa umekuja hapo, tunaanza kurudisha matumaini yetu. Karibu sana Sayuni.
Mganga komesha.
Wewe uliweza kukabidhiwa mikoba ya uganga, lakini wewe ukaona haitoshi, umeenda kununua uchawi. Kwa nini?
Niliamua kununua uchawi kwa sababu wateja wanaokuja kwangu wanataka uchawi.
Na utaita waganga wote niwe na kikao nao kwa ajili ya kuongezea nguvu, lakini yule ambaye atasubutu kuwa na uchawi basi atakufa.
Sawa Sayuni, nitawaita waganga wote niwaeleze juu ya ujio wako.
Nifate.
Unajifanya mtu katika watu, akati wewe ni nusu katika watu. Kwa nini umechukua kwembe? Ina maana umetusaliti.
Kama walinisaliti wanadamu na mimi nikawasaliti wanadamu, kwa nini nyinyi siwasaliti?
Ukitusaliti sisi, sawa sawa umesaliti maisha yako. Tunachokitaka sisi ni kwembe kutoka kwako, la sivyo utakufa.
Kwa hapa nilipofikia hakuna takataka atakayeniweza. Na mkitaka kujaribu, jaribuni muone, na kwembe si wapi.
Sikujua kama unataka vita na sisi. Karibu katika ulimwengu wa vita. Ahadi yangu mimi kukuua wewe.
Kama wewe unataka kuniua mimi, na mimi nakurudisha ulipotoka.